Mi nimeishi na wewe for 5 years. I've been providing for you, paying for your rent, clothing you, and a little favor ya kunipeleka kwa wazazi wako uwezi, and I was still going to provide for the bus fare.
Cheki. Cheki, sisi ati nimekukataza kwenda kwetu. Sijakukataza kwetu, tutaenda, lakini I'm telling you tunaenda December, si saa hii. Tunaelewana?
December mimba yangu itakuwa kubwa.
Kwa ni mimba tunapeleka ama ni wewe unataka kumeet wazazi wangu?
Everyone will know I'm pregnant. Mi nataka kuwa meet na sitaki wajua kama niko na mimba.
Hapana. Na bedhe, mbona uko na mimba?
Wewe ukinipatia huku unafikiria kama mtu anashikanga mimba?
Si hata wewe unajua hali yangu manze.
Najua hali yako gani?
Kama wewe ndo unanipea food, kwanza hebu nipe thao 3 sahi. Niende huko home mimi mwenyewe, niongee na budangu, tupange hiyo story yako ya kukamu. Lakini ati saa hii itakuwa ngumu. Sikudanganyi.
Nikuulize swali.
Uliza.
Marafiki zako wanalishwa na wanawake? They are driving. Na wewe unanitia 3,000.
Oh, sasa au marafiki wangu wenye wana drive ndo wamekuambia mabibi zao pia wote na madem zao washaenda kwa wazazi, si ndio? Ndo umesikia stori zao wadem, unilete hapa stori zao. Acha nikwambie, kama unataka kuishi nao enda uishi nao, but kama unataka kukaa na mimi lazima utii vile nakwambia.
Siti mwanaume mwenye hakuna kitu ananipatia.
Hatutaenda
Abbas, kama unipeleke kwa wazazi wako tomorrow we are done. Yeah.
juu hiyo kitu simple.
Si kitu simple, Abbas. 5 good years nimekuwa na wewe. Sijui kwenu, hata maybe ulinidanganya unaitwa Abbas, hata maybe sijui nini yako. Na una hata sijui.
Kwa hivyo unataka kuniambia 5 years hiyo tumekaa na wewe, tunataka kuwaste juu ya kitu moja simple, kuona mzazi. Mi nimeshakwambia sahi budangu ayuko in his right state of mind, hatuwezi enda kumuona. So is my mom, ayuko hadi na budangu, everybody in the family hata mi si unaona mali niko, mi si niko na wewe, kuna mtu ana complain?
Mimi nikikupeleka kwetu, mamangu na babangu walikuwa wameachana, lakini si niliwaita pamoja because nilijua wewe ni bwanangu.
Wazazi wafanani, wazazi wafanani, wazazi wafanani.
Abbas.
Wewe unaona ile simu babako alikuwa amebeba, mbona alikuwa ananipiga picha?
Abbas, wait. Wait, Abbas.
Mbona ananipiga picha? Mbona budako ananipiga picha? Si ananijua? Anataka kupelekea maspai, si ndio? Mi budangu ana simu ya kupigia watu na kupiga watu, hata credo bedhaa ekangi.
Abbas. Wait. Unajua, by the way nimekuwa nikikushuku. There's something fishy about you.
Yeah, fishy.
So hata babangu kukupiga picha it's a I mean,
Endelea, fishy, very fishy.
you are that
Niko na vitu fishy.
Abbas, are you a thief? I mean, no.
I am your lover, mimi si thief.
I don't know.
Tuelewane.
From
Tuelewane, cheki na mimi bedhe naanza kukaa.
now, I'm a single lady, 2 months pregnant, because I don't know you. Abbas,
Ah.
wazazi wako kunijua, it's a problem. Mimi kujua kwenyu, it's the biggest problem. I mean, what kind of a man are you?
Na mbona usemi mimi kukupenda is not a problem? By the way, kukupenda ni problem.
There is something nimegundua na wewe.
Ni problem.
You don't love me. You love my money. Ungekuwa unanipenda, tungeenda kwenu the first day.
Ati I love your money. By the way, what I love you is
Yeah. My money. Abbas, you love my money. If it's not pesa, haungekuwa hapa na mimi leo. Na kama unanipenda, nipeleke kwa wazazi wako.
bado tumesota. Mi bado ni hustler. Mi budangu analala chini. Hadi ile shati hiyo msupa amenibaia. Ndio siku hizi budangu over akienda hadi church. Sasa niende hadi na msupa ampate kama amevaa shati yenye alinibaia. Haiwezi.
Hakuna kitu ananiambia cheki, cheki nini?
Wazazi wangu wenyewe manze.
Ama are you an orphan? If you're an orphan, I'll understand.
Oh, I am an orphan. I am an orphan. Wacha nikuambie, hata ile story ilikuwa nakupigia mbele kwa kudanganya. My father died in 2002 kwa accident, ni vile sikukuambia. Mother yangu nayo, she died in 2008. Accident, sikukuambia. Sister yangu nayo, she's married with two men. Sasa sisi familia yetu, I am the only person who is married to you. Yani kitu tunafaa kucelebrate. Mimi hata shosho yangu mali yako sahii akiona niko na mde mmoja anaweza fufuka.
Abbas! I'm fed up with you.